Mjini Patamu Part 10.
Shangazi,
Nani?
mimi hapa nataka nije nideki.
Unasemaje? Unataka uje kudeka? Nimekutuma uje kudeki humu ndani. Wewe usiniharibie siku, umesikia? Toka lini ukaja kudeki? Toka lini ukadeki? Nimeshasema fanya vitu vyako, andaa vitu vyako. Nikitoka nakupa nauli unaondoka. Sitaki kelele na mtu. Umeelewa? Niache nilale.
Shangazi, nawe ndio imekuwa hayo.
Ndio nishakwambia toka hapa, usiniletee habari zako za adilifa hivi hapa. Usiniharibie siku kabisa leo, usikaushe uzazi wa mtoto. Umesikia? Nikitoka huko nitakutia makofi kwanza, jana umenikera cha pombe mkubwa hiyo. Haya, nenda huko.
Kama hutaki basi, yaani mimi nikupigie deki nikubembeleze alafu unanipokea.
Usinitokea. Kwenda huko. Na nimeshakwambia andaa vitu vyako. Andaa vitu vyako. Nikitoka safari. Cha pombe mkubwa.
Hapa cha msingi ni kumbembeleza, la sivyo atanifukuza kurudi tena kijijini. Nimeshaharibu. Odi. Shangazi. Shangazi, chakula kimeiva,
We mtoto umetumwa wewe? Umetumwa? We mtoto koma wewe. Umeelewa eh? Wewe asubuhi umenigongea mlango. Hii mara ya tatu nagonga mlango, unachotaka kitu gani wewe usiyesikia wewe? Eh? Nimeshakwambia chai yako siitaki ya kinafiki. Nimeshakwambia unachotaka kitu gani? Unachotaka nini? Nakusikiliza.
twende ukale.
Tena wewe ngoja nikutokee huko kwenye nafikiri unielewe wewe. Unachotaka nini? Kupigana mlango kila saa ngongo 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 bila sababu kitu gani? Unachotaka nini? Nimeshakwambia huo ugali wako siutaki wa kinafiki. Umeamka asubuhi umejifanya sijui unajibikisha deki, sijui mara sijui unajioshesha vyombo, mara sijui unafanya nini, mara umepika chai. Toka lini hayo mambo kaanza? Umejiona nakosa cha pombe wewe, kurudia jana saa 8 ya usiku ndio unajifanya leo unajifanya una hekima sana na busara na kufanya kazi zote. Sinakuuliza wewe.
Sasa shangazi, nimeshafanya hilo kosa, si unisamee tu.
Wewe naona unielewi. Wewe naona unielewi. Sasa subiri.